Wanatumia ubunifu hali ya juu kutengeneza bidhaa mbalimbali ambazo wanauza. Na niseme tu kwamba ili kulisaidia taifa letu ni lazima tuanze na watu wadogo wadogo. Nchi yoyote duniani iliyofanikiwa kiuchumi ilianza na kuwainua watu wadogo. Nchi yoyote tajiri ina middle class, watu wenye kipato cha kati wengi. Wanasema ukiwa na strong middle class unakuwa na strong economy. Kwa hiyo kinachofanyika hapa ni wakina mama ambao wanatengeneza kashata, wanatengeneza sabuni, wanatengeneza vikoi. Hawa tukiwainua kama taifa, tukawawezesha kama taifa, nchi yetu itakwenda mbele kwa kasi kubwa. Wakina mama wanatakiwa uboreshe sana upande wa packaging, jinsi ya kupackage bidhaa zao wanazotengeneza, wazipackage vizuri ili ziweze kucompete. Uwezekano wa kina mama hawa kushindana na Mchina ni mdogo kwa sasa hivi ninavyoona, au kushindana na bidhaa kutoka Taiwan au Singapore, lakini kama wakiwezeshwa, lazima tukubaliane kwenye swala zima la uwezeshaji. Uwezeshaji sio lazima kifedha, mafunzo, kuwe na taratibu ya mafunzo. Mimi nafahamu kuna SIDO tunao hapa Tanzania. SIDO invest kwenye kutoa training, mafunzo kwa kina mama hawa ili wajue jinsi ya kutengeneza bidhaa zao, jinsi ya kushindanisha bidhaa zao kwenye soko. Kwa sababu kama hatuwezi kuwawezesha watu wetu na kuhakikisha tutaendelea kubaki nyuma. Kwa maana sasa nimeona hapa, nimeangalia kina wanajitahidi sana, lakini ukuta mtu ametengeneza bidhaa nzuri sana, lakini packaging peke yake ni shida. Kwa hiyo kama nchi, kama taifa tumedhamiria kuinua uchumi wetu, ni lazima tuanze kwanza kwa kuwawezesha wakina mama hawa, kwanza kwa kuwafundisha mbinu. Kabla ya kuwapa fedha, tuwafundishe mbinu jinsi ya kufanikiwa, wajue kanuni za mafanikio, wasielewe, na mbili, wajue jinsi ya kufanya biashara kwenye soko la ushindani. Maana sasa hivi milango imefunguliwa, SADC ndio iko hapa, iko wazi. Kama hatuwezi kuwa train watu wetu jinsi ya kupambana kwenye soko huru kama hili, itakuwa vigumu sana kupenya. Lakini kama watafundishwa, wakaandaliwa na kuhakikisha kabisa kwamba watu wenye kipato cha chini kwenye taifa hili watakuwa, na itakuwa ni uchumi wenye nguvu, kwa sababu tuko Tanzania ya viwanda. Viwanda tusifikirie mambo viwanda makubwa, tuanze kwanza na hawa wadogo wadogo.